Katika kutafuta suluhu ya wamachinga katika jiji la Dar es Salaam, uongozi wa wilaya ya Temeke umejikuta katika eneo la TBC ambapo hapo awali eneo hilo lilijulikana kama eneo la Radio Tanzania. Uongozi wa wilaya ya Temeke umetoa eneo hilo kwa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga pasipo mawasiliano yoyote na TBC na kusababisha hali ya sintofahamu. Mwandishi wetu John Matias amefuatilia kwa kina mkasa huu.
Eneo hili kiwanja namba 998, mali halali ya shirika la utangazaji Tanzania TBC, lenye hati ya umiliki kwa kipindi cha miaka 99, hafla linavamiwa na wafanyabiashara maarufu machinga.
Watu wanajenga,
TBC ikataka kujua ni kwa nini wameamua kuingia katika eneo hili na si kwingine.
Nipo kwa sababu ya kugaiwa maeneo ya kufanya biashara. Tunaambiwa na baadhi ya matangazo, tunaambiwa nyinyi mnatakiwa muondoke hapa katika mazingira ya kufanya biashara mwende katika eneo fulani. Ndio tumeleta maeneo haya hapa.
Nimepata eneo langu ndo hapa niliposimama. Eneo lenyewe sio eneo, ni kama chumba, yani kichumba.
Tumehamia hapa kutokana na kuwa tulipewa muda wa kukaa mpaka tarehe 18, tunatakiwa tuondoke ili kufika katika eneo hili hapa.
Lakini je, kuna mamlaka yoyote imewaleta katika eneo hili la TBC?
Kwa wilaya kwamba wapeleke Tazara, lakini wamekuja Tazara hapa, maeneo wamekuja watu wa taifa wako hapa, watu wa hapa Tazara wenyewe wapo hapa.
Hapo sasa hizo wanapanga viongozi, wakimaliza hapo wanaondoka, wakishaondoka hapa mvua ikinyesha hapa panakuwa bahari, watu wanavua samaki.
Vipi kuhusu uelewa wa umati huu kuhusu eneo hili?
Tuliambiwa tunakuja kwenye eneo la TBC ambalo ndio alipoelekezwa kiongozi wetu. Tumekaa zaidi ya siku 3 kwenye kikao cha wafanyabiashara uhasibu. Kiongozi wetu akatuambiaje, maeneo ambayo mmepangwa ni Tazara.
Tuambia leo tuje hapa katika ile eneo la TBC kwamba tutapewa maeneo. Mimi cha ajabu kwamba watu wafanyabiashara hizo sehemu zilizotoka ni wafanyabiashara wa sehemu mbalimbali.
Baada ya kuona hali hiyo, TBC moja kwa moja hadi kwa mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo aliyeahidi kutoa ufafanuzi hii leo, ambaye hata jitihada za kumtafuta kwa njia ya simu ilishindikana.
Katika utekelezaji wa swala hili la kuwapanga kati ya ofisi ya DC na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa, nadhani kuna sehemu kuna makosa yamefanyika. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yeye atumie mamlaka aliyonayo ili waweze kusitisha kuendelea kugawa na kuwapanga wananchi kwenye eneo hili.
Endapo wakiendelea kuwepo sasa, madhara yatakuwa ni yapi kwao wafanyabiashara?
Eneo hili limefungwa, lina mitambo kama mnavyoona, na chini kuna nyaya ambayo huwezi ukajua kesho utapata madhara gani. Ndio maana haya maeneo yanalindwa.
Na kisha mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba anatoa rai kwa viongozi wa wilaya Temeke.
Viongozi wa wilaya wamekosea sana na wamekosea sana, inabidi wawaeleze Watanzania ni kwa nini walichukua maamuzi yale. Mheshimiwa Rais ana nia nzuri, anataka kusema kweli hawa vijana ambao wanajitafutia riziki kila siku wapate maeneo mazuri, wasikae tu maeneo ambayo kusema kweli kila siku watakuwa wanasumbuliwa. Hii ni Mheshimiwa Rais amependa tupate suluhisho la kudumu. Sasa wasije watendaji tena huku jamani wakaongeza matatizo mengine, kisa tu wanataka wao wamalizane na waonekane kwamba wametenda.
Lakini ipi ni nafasi ya TBC katika kuwatetea wanyonge?
Sisi TBC hatuwezi kugombana na vijana kwa sababu sisi siku zote tunatetea wanyonge. Wao wenyewe vijana wajue tu kwamba ni eneo la TBC. TBC sisi tupo leo, tutaondoka, tutaiacha. Kama ambavyo walikuwepo watu Radio Tanzania Dar es Salaam wakafanya mambo makubwa, lakini hawapo leo.
Na hapa mwenye mamlaka na TBC anatoa ombi kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hili nitamuomba moja kwa moja Mheshimiwa Rais wetu aingilie, kwa sababu ardhi hii iko chini ya dhamana ya Mheshimiwa Rais, na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajua umuhimu wa chombo kama TBC, kwamba hawezi kuruhusu watu wavamie vamie tu maeneo ya TBC, asije mtu akaona mbona pako tu hapana kitu. Kwa mfano kule Mbeya kuna eneo linaitwa Iwambi, mtu anasema mbona pako tu pakubwa hakuna kitu chochote, kumbe hawajui kitaalam ule mnara unavyoenda juu ni lazima na huku chini kuwe na upana sambamba na urefu wa mnara kwenda juu.
Oktoba 15 mwaka huu, pasipo idhini ya shirika la utangazaji Tanzania TBC ambaye ndiye mmiliki halali wa eneo hili, kulitokea uvamizi wa wafanyabiashara wadogo machinga, na hii leo ambayo ndiyo siku ya pili sasa, si mchana si usiku, machinga wakiendelea na zoezi la ujenzi wa vibanda vyao vya biashara. Kutoka Dar es Salaam, mimi John Matias wa TBC.